Nzuri sana.
Nzuri.
Na nimeleta kahawa. Najua hii wiki nimepotea,
Mhm.
Na ule msana anataka kahawa ako wapi?
sijajua ameenda wapi. So leo ni mimi nazungusha kahawa.
Wewe ndio unazungusha kahawa.
Yes.
Oh.
Hapo sasa. Na mbona hukai kuuza kahawa?
Ah, kwani wenye wanauza kahawa wanakaaje?
Hawakai kama wewe.
Ah, mi nauza kahawa
Haya. Ama uko na nia fiche na hatujui.
kama hapana.
Unajua hiyo ofisi lazima tuchunguze.
Eh.
Ni kahawa tu.
Boss, utakunywa kahawa?
Acha kwanza tujitambulishe. Ati unaitwa nani?
Inaitwa Wamboi ya Mawambo.
Oh, Wambo. Unauzanga kahawa?
Yeah.
Kuanzia lini? Kama ni leo tu.
Ah, niko na kama miaka 3.
Haya, si leo. Na inakaa ni leo tu.
Ah, hapana.
Eh, kahawa tunakunywanga. Au kujaweka ile kitu mbaya.
Ah, yangu ni mzuri.
Eh.
Si wanakunywanga hao wanajua mimi naletanga.
Oh. Hiyo ni mzuri. Hata nilikuwa naongea na kijana wangu hapa. Labda malaika ametumana.
Boss, unamaanisha nini?
Msafi kahawa. Ah, hiyo nayo ni ya wazee. Ah, sitafafanua.
Sawa. Sawa tu, wekea boss kahawa.
Leo nikuwekee kahawa. Sawa.
Mnakunywanga kidogo kidogo sana.
Sawa.
Na sasa boss kidogo na italipwa full.
Ah, shida si kukunywa full, shida ni kadogo tu.
Ah, hii nini hata ni kadogo.
Ah, sawa.
Na hizi ni nzuri za kahawa, ni ndogo ndogo.
Hizi ni za baobao.
Hiyo ndio mzuri. Mbao.
Mbao mbao.
Yeah.
Na mandazi unauza pesa ngapi?
Mandazi ni 30.
30. Enyewe hii ni Nairobi. Lakini unajua kutafuta pesa.
Eh? Eh?
Eh, pesa lazima tutafute.
Hii kwetu Murang'a unajua mmoja unauza shilingi 5.
So unasikia naitwa Wambo.
Ah, yenyewe ni hiyo kwetu.
Wanasemanga pesa ni yetu.
Eh.
Ah, sisi tunatumia tu.
Oh.
Yes.
Boss karibu.
Asante.
Karibu kahawa.
Asante sana.
Mandazi si unipatie. Boss, utakula mandazi ngapi?
Saidia moja.
Ah, moja utashiba.
Taongeza tu. Na mbona si moto sana?
Ah, hii iko sawa kabisa. Ni moto.
Na hii baridi hii.
Ni moto kabisa.
Hai.
Nashukuru pia.
Sukari umeweka kwa mbali. Na unajua mimi naye natoka karibu na Mumias. Mimi nipatie mbili.
Karibu.
Ah, hapo kwetu na sukari unapima kama dawa.
Sukari imepanda, sukari imepanda.
Hey, hata kama imepanda yao.
Hata kama imepanda ya.
Imepanda sasa lazima tupime.
Hata kama.
Hey.
Hakuna ya kuongeza?
Ah, kuongeza saa hizi.
Ah.
Hii saa hii ya kuongeza ni ngumu. Lakini tulikuwa tunaongezanga. Tutaongeza tu.
Ah. Acha tujilee basi. Kesho yake usilete kama hii, hatutakunywa.
Na wewe sijai kuona ukiuza kahawa na huku.
Nauzanga.
Nauzanga, lakini hii ofisi yetu haijaifika.
Yeah. Natembeanga. Saa mwenye anatembeanga huku hii wiki ameniambia atakuwa. Sasa mimi nikaamua nikuje nilete.
Oh, okay.
Alright. Okay.
Wambo. Boss, acha tukunywe kahawa. Nilikuwa niko na njaa.
Mimi nilikuwa na njaa pia.
Nilikuwa niko na njaa. So Wambo, umesema hii kahawa umeuza 3 years.
Yeah.
Na ni kama inakupa pesa.
Inamaanisha inakupeleka vizuri.
Eh, hainipeleki vibaya.
Unaona uko na afya.
Sababu kama ingekuwa inanipeleka vizuri, nadhani ingekuwa nimeiacha.
Kuna afya unakaa sponsor.
Sababu hii ndio inanisomeshea watoto. Yeah.
Okay.
Haya, kila kitu. Ukataka kapata kazi nyingine huwezi fanya.
By the way, sasa kama hii kitu ni 20 bob. Na auzie watu 10, hiyo ako na 200.
Ati na yeye ni dhati.
Ama juu ni town.
Nafikiria Nairobi mnaibia watu. Si ndio Wambo?
Ah, hatuwezi ibia watu, tuwaibie kwa nini?
Wambo.
Kunalingana pia na kuwa.
Si hata mimi sasa nikuje tu na kasi yangu hapa na nipewe kahawa yangu.
Kumbe tunaweza tajirika na hii kahawa na hatujuangi.
Kulingana pia na venye utaipika, venye una handle ma customer.
Wambo hata kama.
Mm.
Kama unatugonga juu ya hiyo ofisi yani.
Ah, siwezi kubali. Si hata mwenye analetanga nauzanga tu hiyo bei, si mimi peke yangu.
Na wenyewe ni tamu lakini sukari imeishia kwa mbali.
Kesho tutaongeza mkono.
Sukari ndio umeweka mbali sana.
Mm.
Kesho nitatengeneza. Taangalia maneno.
Mm.
Alafu hiyo ginger leo iko sawa.
Asante.
Hiyo ginger leo iko sawa.
Kabisa.
So Wambo, wewe
Ni kama utaniongezea.
unatoka wapi? Hii sehemu ya Kenya?
Huyu kijana wangu atanilipia.
Mimi natoka hapa Thika.
Hapa tu.
Yes, Gatundu North.
Gatundu North.
Yes.
Si Thika wanasema ni town.
Nilikuwa nafikiri wewe ni wa kwetu Murang'a.
Hapana.
Thika ni Nairobi kweli? Thika si Nairobi.
Ah.
Mm.
Thika ni ushago.
Because ni town.
Sasa Gatundu ndio ushago.
Lakini siko ndani ya Nairobi.
Iko Kiambu.
Kwa hivyo ndio ushago.
Naambiwanga hao wenye ushago yao inakaa town, hawakuwaki, inakuanga watu wajanja sana.
Mm. Ndio. Mm.
Kiaje?
Mm.
Ni wajanja kivipi?
Kama boss wewe ndio uniambia hivi.
Si maana hiyo kahawa anatuuzia 30 bob. Ni ya 10. Na ni ya 10.
Mm? Natuuzia kahawa 30 bob.
Mm.
Na hiyo kahawa, unajua hii ni maji tu na kahawa ya 5 bob.
Mm. Maji atuuzia 30.
Asi hata nyinyi mmesikia hiyo kahawa iko poa.
Mm. Na ginger ameweka tu kidogo.
Quality, quality.
Wambo.
Anyway, biashara ni biashara.
Lakini Wambo si mbaya.
Mm.
Lakini ukifika hapo unatengeneza kiasi.
Mm.
Mm.
Mimi nilikuwa na njaa sana hata nimemaliza.
Mm. Mm.
Action. So boss, mimi nilikuwa njaa sana lakini hiyo kahawa sitaongeza bana.
Mm.
Hii kitu siwezi kuwa nanunua ati hii 20 bob.
Mm.
Mm.
Hata mimi.
Mm.
Lakini tumeshukuru Wambo.
Mm.
Karibu.
So mimi wacha boss nitalipa.
Mm, haina shida.
So hiyo ni pesa ngapi yote?
Hiyo siwezi lipa. Bili yako ni ngapi?
Kwa umekula mbili mbili
Mm.
Mbili mbili.
ni 100.
Hiyo pamoja.
100.
Mia ionekani.
Kahawa
Hii ni Nairobi.
100 ama 100 zote?
Oh, moja 100.
Mm? Si umesema ni 20. Si ndio? Hii ni 20. Sio ni 40.
Ni 40.
Alafu mandazi moja umesema ni 30.
Asante.
Na nimekula mbili na yeye mbili.
Mungu wangu.
Hiyo hesabu umeipiga Wambo. Iko sawa.
Bwana.
Kijana wangu Dennis atanilipia. Huyu ni ofisa, si Dennis kwa sawa.
Sawa.
Mm.
Ni sawa tu.
Unamwangalia ama unamjua?
Mm.
Ni kama mshaimiti mahali na naona unaangalia mpaka ofisi ni kama mnajuana.
Ah, hatujuani.
Eh.
Ni kuangalia tu si mtu anaangalianga mazingira mahali amekuja.
Oh. Nakaa wewe sio mgeni sana hapa. Ni kama ama anakujanga kama si huko ni nyinyi mnanichezea.
Ah, sio sana, ni kama mara mbili hivyo.
Ah.
Hapana boss.
Mm.
Mimi by the way, mimi huyu hata nimemuona tu leo. Kuna msichana huwa anatuletea kahawa hapa. Leo sijamuona.
Mm. Mm.
So labda huyu ni boss wake, siwezi nikajua.
Lakini kwenye hiyo comfort amekaa si mara ya kwanza.
Mm. Mm.
Mm. Ama unakujanga mara mingi.
Ah, hapana.
Eh. Mm.
Leo ndio nimemuona.
Wewe Deno, mimi nitatoka kidogo.
Mm. Mm.
Niwachie Wambosi unamlipa kahawa. Kuna mtu anataka kuongea na simu, tutaongea baadaye.
Eh. Boss, wewe najua kitu namaanisha but ni sawa tu.
Ah, sawa sawa.
So mambo,
Mm.
karibu huku.
Asante.
Mm. Karibu huku. Huku ndio tuko.
Eh.
Na sasa hii kahawa yako, unajua hata mimi nataka biashara. Hii kahawa nadhani ina month unaweza pata pesa ngapi?
Utalingana na siku, najua sio siku zote mzuri.
Mm.
Inalingananga na masiku venye ziko.
Mm. Okay.
But kwa mwezi hivi huwezi kosa 20K yako.
Ah? 20K kwa kahawa tu.
Yeah.
Hey. Mungu wangu.
Na sasa wewe unataka biashara na hii kazi yenyu, na wewe uko kazi.
Mm.
Si hata hii kazi yenyu mnakula vizuri, sababu
Hii vizuri wapi?
kazi yenyu mnashika watu ama nyinyi mshikangi watu.
Tunapeleka watu sasa.
Ati tunashika watu, tunashika watu aje?
Ah, polisi.
Unajua nyinyi ndio mnachukuanga, nyinyi raia ndio mnachukuanga polisi kuwa watu wabaya, lakini sisi tunawalinda.
Hatukatai.
Mm. Huwezi penda polisi?
Huwezi jua. Naweza sema siwezi penda, lakini labda nikuje nipende.
Mm. Yuko mrembo sana hata polisi. Naweza nikakupatia polisi rafiki yangu.
Ah, rafiki yako
Mm. Uko na mtu?
kwa sahii sina mtu.
Hey, ya wasichana, wasichana. Wamama, kuna siku yenye mmewahi sema mko na watu. Eh?
Nimesema kwa sahi, kitambo nilikuwa naye, lakini kwa sahi sina mtu.
Oh, oh, na jana labda hata mliachana jana.
Hapana. Wakati nilianza kuuza kahawa, alikuwa ameshaondoka, yeye aliniacha, alienda, nikabaki na mtoto.
Mm, mm, mm.
So ndio nikafikiria nianze hii biashara ya kahawa.
Okay.
Sasa ndio nimekuwa inalea mtoto.
Okay.
Yeah, lakini pia nikapata mtu,
Mm.
si vibaya.
Na hiyo ofisi yangu kwani unaikagua kagua inakaaje? Unaiangalia angalia sana.
Kaka, si kwa ubaya, ni kuiangalia tu.
Mm.
Unajua sasa mahali hujawahi ingia sana, unaingianga unajiangalilia vile
Na sasa ulijua, okay, ulijua hapa aje ama ule msichana anataka kahawa hapa ni
ya yeye ndiye alinielezea hapa alikuwa analeta kahawa na vile hayuko, nikamwambia na mimi nitakuwa naleta.
mm. Ameenda wapi?
Ameenda likizo kidogo, hii maneno ya watoto kufunga shule, anafanya hizo shughuli kwa saa hii.
Mm. Okay. Ni sawa Wambo. Wewe sasa tu utakuwa unaleta kahawa, mimi sina shida. You are a good girl by the way. Hauko mbaya vile.
Thank you.
Na naona you are also look mature. Mi nilisema kwa maisha yangu sitawahi husiana na teenager ama mtu mwenye ako below 30. Uko miaka ngapi sasa?
Yes, me I'm above 30.
Okay.
But hata below 30 kuna wazuri.
Below 30. Ah, ni kusumbuana. Nyinyi wasichana mnasumbuana sana. Oh, mara hujanipigia simu. Oh, mara hujanisijui nini. Mimi sasa nakuwa na time ya kupiga simu. Eh? Hizo michezo za kalongolongo mimi nilitoka.
Na kwani wewe una bibi?
Mm. Mimi inategemea nitajibu nani hilo swali, lakini kama wewe nitakwambia sina, because by the way you are hardworking. Ukipata mwanamke mwenye ako na sura mzuri kama wewe ati anauza kahawa, lakini pia hii kahawa kama inakupatia 20,000 hiyo uko tu sawa. Juu mimi ni kama hata mimi unanishinda.
Ai, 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 sioni.
Hmm? Ni kama mimi unanishinda.
Kwani nyinyi mnapata pesa ngapi?
Hey, sisi tukikatwa katwa tunapata pesa kidogo sana, kidogo sana by the way.
Lakini hata kama ni kidogo, marupurupu labda mnapata.
Marupurupu.
Ama mnataka kusema mshiki watu wengine, mnawaachilia kama mjawapeleka kotini.
Ah. Yaani nyinyi mnaaminingi tu polisi naye lazima tu atoange hongo, achukuange hongo, si ndio? Hiyo ni by the way, hiyo ni picha mbaya kwa polisi. Sio wote.
Okay.
Kuna wale ambao ni wazuri na kuna wale ambao wanataka wajenge taifa. Sasa
Na sasa huku mna deal na kesi gani? Kesi kubwa kubwa
kai.
ama ni hizi tu ndogo ndogo za huku mtaani?
Wambo, hiyo siwezi nikakwambia kwa sababu sasa ama kwani uko na interest na kesi? Kuna mtu
Nikuuliza tu, labda siku moja naweza kuja ni tamani kufanya hii kazi,
hii kazi sasa haiwezi fanya kama ushapita hiyo 30 na unasema uko 30 and above.
ama mtoto wangu nimuonyeshe, nimfunze, labda anaweza kuja akuwe askari.
Mm. Mm. Na sasa si wewe unajua askari wanashikanga watu, mbona unauliza na kunanga kesi kubwa na kuna kesi ndogo, mbona unauliza?
Kuna ndogo ndogo za wamama wa ploti wamepigana, kama hizo.
Mm. Mm.
Kuna ile unasikia kuna mtu anauza madawa, kuna mtu aliua mtu.
Si hizo ni za chief. Mm. Hapa tuna deal na cases mingi my dear, na anyway nisikuambie mambo kama haya.
Those are confidential.
Mhm.
Those are confidential.
Okay, wewe umeniambia huna bibi.
Si hapo tulimaliza, my dear, ama bado? Ama kuna venye niambie, mjua, by the way unaweza kuwa wa kusaidia.
Sawa sawa.
Unajua hii maisha watu husaidiana.
Mhm. Kweli.
Na hauko mbaya. I can see you are a very beautiful lady. Lakini being beautiful haifai ya kwamba ukaitumie katika njia mbaya. Lazima ukuwe tu principled.
Mm.
Juu mtu kama mimi bado unijui.
Kweli.
Unaweza chukua mtu kama mimi na niende nikakutesa hapo ndio utashtuka mtu ameshoot mwingine amekufa bla bla bla.
Mm.
So lazima tu uchukue mtu vitu step one step at a time.
Step by step.
Yeah.
Mhm.
So mimi nimefurahia
Mm.
kuona kwamba yeah, at least by the way umenimotivate nikasema kumbe hizi biashara tunaona ni ndogo ndogo ziko na pesa.
Mm.
Mimi sikuwa najua ya kwamba kahawa iko na pesa hivyo, but it's good.
Mhm.
So huyu msichana narudi lini?
Ako leave ya wiki moja tu. So by next week atakuwa amerudi.
So hii wiki wewe ndio utakuwa unapeana kahawa.
Yes.
Oh, eh. Alafu unakuanga na WhatsApp.
Eh, niko nayo.
Kuna WhatsApp yenye mtu labda anaweza akakupigia bla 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 ukiongea na ama utakangi strangers wakikupigia simu
Mhm. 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 Ah, atanipigia tu, mimi nitapokea. Italingana na kenye ataniambia.
ama kuna mm, uko na mtu unachatingi naye usiku?
Mhm. Watu ni wengi ndio before wewe unione hivi. Si nimeona na wengi sana nikiuza tu hii kahawa. Kwa hivyo watu ni wengi.
So hakuna mtu unachat naye usiku kwa saa hii mwenye anakusumbuaga, oh hi, umekula nini?
Wako tu lakini lazima pia uwaangalie. Mm.
Okay. Sawa sawa.
Lazima kwanza usome mtu hivyo venye umesema step by step.
Mm,
Mhm. Umjue vizuri. Anaweza kuwa ni mtu wa kukuchezea na yuko serious. Mm.
Sawa sawa, mimi sina ubaya. So I think juu ya saa zingine umeacha namba yako kwa reception hapo.
Eh, nimeacha namba.
Juu lazima ungeacha ukikuja.
Mm.
So I know tukitaka kahawa tutakuwa tunakuambia, wakati hatuko pia tunakuambia,
Mhm. Mm.
kwa sababu namba ni maana, lakini pia nikikupigia kuna wakati labda naweza taka ushauri fulani, na unaweza nitafutia mtu mwingine mzuri mwenye anaweza fanya hiyo kazi ya kahawa, kuzungusha zungusha.
Mhm. Watu wako hawezi kosekana. Mhm.
Okay.
Mm.
Ni sawa. So hii mandazi wewe ukienda kuinunua unainunua na pesa ngapi?
Hiyo zinakuanga sita ndani, so mi nachukua na 100.
Hii hapo na umenidanganya.
Ah, mimi nachukua, kwani mtu anaongeanga ukweli ya biashara yake?
Okay.
Hii ni biashara.
Okay. Nimewacha.
Mm.
Eh? Ah, tumesema ati hii unachukua na mia alafu ndio utakuja unatuuzia pa 30 30.
Ndio hiyo. Eh, ndio hiyo.
Okay.
Mm.
Ni sawa. So huwezi taka kufundisha mtu kama mimi biashara hata mimi nijue.
Nitakufunza tu polepole.
Mm.
Hii ndio mara ya kwanza nimekujua, so siwezi enda kama nimetoa maneno yote.
Mm. Mm.
Mm.
Na unajua jina yangu?
Jina yako sijui. Nimeingia nikawapata mkiwa busy, so yangu ndio mlijua.
Mm. Mm.
Mm.
Okay. So mimi naitwa Denno.
Okay.
Naitwa Denno. Na zaidi ya yote naambianga watu nimeokoka, napenda Mungu.
Mhm.
Tena mimi ni mhubiri. So ujue ya kwamba unapoongea na mtu kama mimi, unaongea na mhubiri na unaongea na afisa.
We.
So
Ofisa mwenye ni pasta.
aha.
Hii,
Kwani ni ngumu?
sijawahi sikia.
Kwani siku hizi maafisa wengi ni wameokoka na ni wachungaji, kwanza wanahubiri.
Eh,
Mm. Wako wengi sana. Mm. Wako wengi sana.
vizuri wanajulikana na matendo, tutajua tu polepole.
Kwani polepole, kwani unanichunguza? Eh?
Naweza kuwa mshirika nianze kuja hiyo ni kanisa gani?
Ah, kanisa na kanisa si nitakwambia, sawa, nataka niseme penye nashiriki. Nitakwambia tu.
Sawa sawa.
Kama tutaendelea kuongea.
Naweza kuwa mshirika.
Kama tutaendelea kuongea, nitakwambia tu.
Sawa sawa.
So mi nimeshukuru. Wacha nikulipe pesa zako.
Sawa.
Alafu I think nita nini? Tutaonana, si ndio?
Haya. Kesho nitapitia nikileta kahawa.
Okay. So, weka namba yako hapo.
Haya, namba yangu ndio hiyo.
Okay. Ni sawa sawa. Ah, na hii jina haitoi Wambo.
Imeleta nani?
Hii jina haitoi Wambo. Wacha tu ninyamaze. Ni sawa tu. Ni sawa. Kwani unaitwa Wambo na ama Wambo ni nickname?
Hiyo ni jina ya kazi.
Okay.
Mbona umestuka? Hiyo ni jina ya kazi.
Okay, sawa.
Mingi tutaongea. Si nimefurahia, nimeshukuru. Kesho nitakuja nikileta kahawa.
Sawa, Wambo in quotes.
Aya, asante.
Ah, nimeshukuru. This lady did not know kwamba I do record some things. But I don't know. Sijai hiyo sura sijaiona kwa hiyo ofisi. Na designer alikuwa anaangalia nazo vitu. I'm an intelligent person. There's something I'm reading. Kwa sababu kuna pesa nimemtumia na hiyo pesa jina yenye imeniletea ni jina very funny yenye I don't believe ya kwamba inaweza kuwa Wambo. But it's okay because hata venye anakaa hakai mtu wa kuuza kahawa, but ni sawa. Najua kwamba Mungu ambaye ninayemwabudu atanipa ukweli kamili. So guys, thank you so much. Thank you for being there for me. Thank you for your support. Mpaka tukutane siku nyingine tena. God bless you.